Kuna vitu ambavyo vinaanza kuwakula kula. Shetani anakula mali yao, shetani anakula neno la Mungu, shetani anakula uimbaji na anawamaliza. Hatuko miongoni mwa kumalizika, bali tuliitwa katika ministry hii ya Mungu tumsifu na kumwabudu siku zote. Tumsifu tukiwa hapa duniani, pia tutakapofika mbinguni. Jamani, kama kuna jambo ambalo linatendeka hapa duniani kwa mwanadamu na pia liko mbinguni, ni hii sifa na ibada.
Amen.
Hii ndio Bwana aliachilia direct. Sasa hivi na wewe unamsifu Mungu mbinguni, vile sisi tumekaa hivi tunajifunza neno, bado wazee 24 wanaendelea tu kumwabudu wakisema, mtakatifu mtakatifu ndiwe Bwana wa majeshi. Haleluya!
Amen.
Wewe utachoka ulale, utaenda tinga, uende safari, lakini mbinguni bado Mungu ni wa kuabudiwa. Kwa hivyo hilo tu ndilo Mungu aliachilia duniani lifanyike, mbinguni liendelee. Kwa hivyo kama kuna kazi utaendelea kufanya, uendelee kufanya hapa duniani na utafanya mbinguni, ni wewe kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mengine yote yatapita, lakini Bwana atadumu katika kuabudiwa na kusifika. Kwa hivyo chunga sana kwa lolote ambalo tunafanya katika huduma wa Mungu, katika ministry, usije ukajilinganisha na Mungu, usije ukagawana utukufu na Mungu. Sa nafasi ya Mungu mwachie yeye peke yake. Kwa nini tumsifu yeye peke yake? Maana dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Zaburi 24:1 sinatuambia hivi. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Wewe mwenyewe ni mali ya Bwana. Vyote ulivyo navyo ni mali ya Bwana. Kwa hivyo tumpe nini Mungu? Kama watoto ni mali ya Bwana, wewe mwenyewe ni mali ya Mungu, hiyo gari ni mali ya Mungu. Bwana anataka hiyo sauti yako imsifu. Bwana anataka wewe utoke uende katika ibada bila umekuja hivi kumwabudu. Na kuabudu Mungu na kumsifu lazima ukaramike.
Amen.
Unajitolea kabisa ukaramike na usonge ndani na wewe upaki peke yako ukimwabudu. Abrahamu alienda kumwabudu Mungu na akapaki peke yake akimwabudu Mungu. Mungu tena alimjibu yeye peke yake. Kwa hivyo vyote ulivyo navyo, vyote ambavyo vimejaa kwako na vyote ambavyo tunaviona ni mali ya Mungu. Haleluya. Kwa sababu ni mali ya Mungu, hakuna kile sisi tutajifuna nacho tuseme ya kwamba kwa sababu nina hii, nina hii.
Amen.
Wakati nilikuwa mdogo nilikuwa nafikiria ningalizaliwa mzungu ningelikuwa vizuri sana. Akili ya utoto. Nilikuwa naona mzungu, naona haki huyu ndiye amefika. Wangelisema, ningelikuwa wanaandika barua, ningechagua nizaliwe na mzungu. Lakini wakati nimeingia katika huduma na kulisoma neno, nikaona sisi sote wanadamu tunafanana.
Amen.
Mungu wetu si wa mapendeleo. Na nikaja kugundua hata mzungu, kuna wazungu wale ambao ni masikini. Mnajua kuna wazungu wale masikini. Tuliwahi tembelewa katika huduma na mama mwingine mzungu, na nikawa namwangalia mzungu yesi aneka maki. Yanere. Niliangalia huyu mama nikasema, ino mulwane na mwesi. Na mwino mungu sura ino ya mawaena. Kwa hivyo nikamsongea, nikawa namuuliza na akawa natolea ushuhuda. Kwetu pia kuna sehemu, kuna maeneo tuko sote ni wazungu, lakini kuna area fulani ambao ni masikini wa chini sana. Na akawa ananiambia mimi nimezaliwa katika jamii masikini sana, ati sisi pia huwa tunasaidiwa tu. Nakaringaringa nikasema ya nini niwe nikiogopa mzungu? Ni vema mzungu nimwambie pia tubu na nikemea mapepo katika jina la Yesu Kristo. Wakati tuliendelea na neno, tukafanyia huyo mzungu deliverance. Haleluya.
Amen.
Na akasikia kutupenda, akasikia kunipenda kabisa. Kila mara wakati anapokuja Kenya, huwa anasema mpaka niende nimuone huyo Violet, na anapenda kulalia kwangu sana. Haleluya.
Amen.
Wewe mpendwa, usijidharau na usiwe na akili kama ile mimi nilikuwa nayo. Maana nilikuwa nikiona mzungu natetemeka sana. Na wengi wakiona mzungu anaonaga tu ameona pesa.